Ikiwa imebaki siku moja tu ya kumaliza sensa ya watu na makazi, mapema jijini Dar es Salaam, taharuki ilijitokeza kwa watumiaji wa vituo binafsi maeneo ya Shekilango, ambapo askari polisi walionekana wakizagaa maeneo hayo kwa kile kinachoelezwa kuimarisha ulinzi, huku akitaka wamiliki wa vituo hivyo vya binafsi nje ya kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kuacha kupakia na kushusha abiria kwenye maeneo hayo. Katika mahojiano na mmoja wa wamiliki wa vituo binafsi, ameeleza utayari wao wa kulipia ada pamoja na tozo mbalimbali za serikali. Pia watumiaji wa vituo hivyo binafsi wakionyesha wasiwasi wa uwezo wa kituo kikuu cha Magufuli kwenye kutoa huduma kwa wasafirishaji ambao wanafika hapo kutoka mikoani, ambapo meneja wa kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli akiwaondoa hofu abiria huku akieleza uwezo wa stendi kwenye kuhudumia abiria.
Kama ni issue ni mapato, zile 200 200 ambazo wanahitaji kwa kila abiria, watupigie tu hesabu, bwana, gari lako lina siti 53, unatupigia hesabu gari lako na siti 53, haya 200 200 mara 53, tunajua kwamba kila gari tunatakiwa tulipe shingapi kwa siku. Gari itoke isitoke, unajua kwamba huyu ana gari tatu, kila siku alete ushuru wa kiasi kadhaa Magufuli Basi Stand.
Mtu analipa 36,000 kutoka Moshi mpaka Chanika. Sasa hivi wanazuia kwamba mtu akilipa 36,000 apande basi kutoka Moshi afike Mbezi. Je, abiria huyo akifika Mbezi akishuka, kuna usafiri mwingine wa kulipa pale gharama mpaka kufikia Chanika?
Haya mabasi yalikuwa yanawasaidia watu kwa sababu yanaenda mpaka kijijini Chanika, wapi Chamazi, wanakuja nao moja kwa moja Ubungo. Nani moja kwa moja Mbezi. Wanaondokea Mbezi, wanajaza pale, wanaendelea. Yaani utaratibu ule wa mwanzo ulitakiwa urudi ule ule. Watu wachukuliwe kule waendelee Mbezi, Mbezi safari iendelee.
Niseme tu kwa wale ambao wanapaki nje ya kituo cha mabasi cha Magufuli, eneo lipo la kutosha. Kwa hiyo ni wakaribishe kuja kwenye kituo ili mabasi yote yaweze kuanzia safari hapa na kushusha abiria hapa. Kituo kilipo cha Magufuli Bus Terminal, huduma zote hizi zinapatikana. Kwa hiyo abiria tuendelee kutoa elimu hiyo kwamba kuhakikisha kwamba maeneo haya ambako kituo kinazunguka, hizo huduma zote za basi, daladala, kwa maana mwendo kasi pamoja na huduma za bajaji na teksi zote zinapatikana kwa urahisi na ni karibu sana na kituo cha mabasi cha Magufuli.